بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, jana tulikumbushana baadhi ya ahkam zinazofungamana na udhiya, kwa kuwa ni munasaba wake. Kwa hivyo ikawa kuna dharura kiasi cha dharura ya kubainisha masaili yanayofungamana na udhiya. Na leo biidhnillahi taala pia bado tutaendelea kuzungumzia masaili au kumalizia masala yanayofungamana na udhiya, kisha moja kwa moja tuingie katika fadlu at-takbiri fil ashri wa yawm Arafa. Masala ambayo leo tutakayoanzia biidhnillahi taala ni kuzungumzia wakati wa kuchinja kichinjo cha udhiya. Je, ni wakati gani ambao Muislamu atakikana achinje mnyama wake katika siku hii? Yabtadi'u waqtuha liman salla al-Eid min ba'di salati al-Eid, wakati wa kuchinja kwa yule aliyeswali swala ya Eid huanza moja kwa moja baada ya yeye kuswali swala yake ya Eid. Kwa hivyo anapomaliza kuswali atarudi nyumbani ndio achinje kichinjo chake. Na hii ni neema alhamdulillah kwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya sahali. Kuna baadhi ya nchi leo hawaruhusiwi kuchinja katika majumba yao, yani ni mpaka uende sehemu fulani maalum zimewekwa kwa ajili ya kuchinja. Lakini sisi alhamdulillah mpaka leo bado mtu nyumbani kwake ana ruhusa ya kuchinja wala hakuna anayemuingilia. Kwa hivyo utarudi nyumbani karibu baada ya sala ili uweze kuchinja kichinjo chako. ويبتدئ وقتها لمن لم يصلي العيد بعد طلوع الشمس يوم عيد الأضحى بمقدار ما يتسع لركعتين. Na kwa yule ambaye hakuswali Eid, pengine kwa udhuru hakuswali swala ya Eid, je, ndiyo hachinji kwa kuwa hajaswali salatul Eid ama hakuswali salatul Eid? Yule sasa itakuwa ni wakati ule wakati wa baada ya jua kuchomoza kuwe na kiasi cha rakaa mbili. Baada ya hapo ule wakati ushafika wewe kuchinja. Hii ni kwa yule ambaye hakumakinika kuswali salatul Eid kwa udhuru wowote ambao waweza kumpata mwanadamu. Haijamaanisha kuwa ameikosa salatul Eid basi hachinji, la, atachinja, lakini sasa ataangalia nini wakati. لحديث البراء ابن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuswali swala yetu, yanaswali na sisi Eid, kisha akachinja kama tulivyochinja sisi baada ya swala ya Eid, basi huyu amepata udhiya, yani kichinjo chake ni ibada iliyokubalika ya udhiya. Waman nasaka qabla as-salati fatilka shatu lahmi, na yule aliyechinja kabla ya swala, pengine usiku achinje ama alfajiri amerauka tu, huyu ashampiga kisu mnyama wake ndio yuenda kuswali. Mbona bwana? Nataka kula nyama tukirudi, nataka nikirudi nyumbani nyama ishaandaliwa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hivyo hivyo ulivyosema wewe utaka nyama, fatilka shatu lahmi, huyo ni mbuzi wa nyama, kula, lakini ni mbuzi wa nyama, lakini haisabiki ni mbuzi wa nini? Udhiya, si mbuzi ule wa ibada ya udhiya. Wa fi lafdhin man dhabaha qabla an yusalli falyu'id makanaha ukhra. Mtume sallam asema yoyote atakayechinja kabla ya sala basi aregelee mwingine badala yake baada ya sala, bimaana yule hakuhesabika. Ni hadith katika Bukhari na Muslim. ويستمر وقتها حتى غروب الشمس يرحمك الله آخر يوم من أيام التشريق. Na wakati wa kuchinja utaendelea, bimaana sio siku ya 10 peke yake, bali utakwenda siku ya 10, 11, 12 mpaka kutua kwa jua siku ya 13 katika ayyam at-tashriq, ndio mwisho wa wakati wa kuchinja. Kwa hiyo ikiwa atachinja siku ya tarehe 11 jaiz, tarehe 12 jaiz, mchana wa tarehe 13 bado kuna wakati wa nini wa kuchinja. Lihadithi Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu ayyam at-tashriq dhabhun, kullu ayyam at-tashriq dhabhun, masiku yote ya ayyam at-tashriq ni ya kuchinja, 11, 12 na 13 yaweza kuchinja. Na siku hizi Mtume sallam amesema ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati ambao ni mbora zaidi wa kuchinja kichinjo chako cha udhiya Muislamu, afdalu waqtiha ba'da al-faragh min as-salati wal khutbah, bora wa wakati wa kuchinja ni baada ya mtu kuhudhuria sala ya Eid na baada ya khutba, baada ya kuhutubu ile khatibu salatu al-Eid akishaswalisha akahutubu, basi ndio wakati bora kabisa. Wa huwa manhaju Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tariqatuhu, na hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya hivi baada ya sala na khutba, ndio akirudi nyumbani kuchinja alayhi salatu wassalam. Lima thabata fi sahihain an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu قال قال صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا ونسك نسكنا كما ذكرنا فقد أصاب النسك، ومن ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها أخرى. Na katika hii hadithi ni kuwa yoyote atakayechinja kabla wakati wa sala na kabla ile sala ya Eid, kuwa itakana aiswali salatul Eid au atakwenda kuswali salatul Eid akachinja kabla ya kwenda kuswali, huyo basi kile kichinjo ambacho alichokichinja la tujziu, hakiwi ni chenye kutosheleza kwa ile ibada ya udhiya ameifanya, itambidi badala yake awe atachinja mnyama mwingine. Kuna masala hapa ambayo mara nyingi huku kwetu si sana kufanyika, pengine labda kwa watu kutojua hukumu moja, na pia tuweza kusema kuwa labda pengine yani hapa kwetu haijazoeleka watu kuchinja kama mfano wa ngamia ama ng'ombe. Kuna swali ambalo watu huuliza kuwa je, yajuzu kwa watu wawili au watatu kushirikiana katika mnyama mmoja? Je, yajuzu kwa watu wawili au watatu hawana uwezo, yani ikiwa mmoja mmoja atasimama peke yake, lakini wakisimama pamoja, huyu akatoa 1000, wakatoa 1000, 1000, watu sita, pengine wakachukua mbuzi mmoja, je, yafaa? Tukizungumzia hili suala, tujzi ushatu ani dhabihi wa ahli baitihi walau kathuru, watajuzu at-tadhhiyatu bil ba'iri wal baqarati an sab'atin. Tukimzungumzia mnyama mbuzi ama kondoo, huyu amtosheleza yule anayechinja udhiya yake, yeye na watu wake wa nyumbani, Hata wakiwa wengi, hata wakiwa ni wengi. Na yajuzu kuchinja ngamia au ng'ombe kwa watu saba. Ngamia ama ng'ombe watashirikiana watu saba. Aweza kuchinja mtu mmoja akasema mimi udhiya wangu ni ngamia ama ni ng'ombe, lakini pia waweza kushirikiana watu saba. Lima akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhuma min hadithi Ata ibn Yasar qala sa'altu Aba Ayyub al-Ansari. Ata ibn Yasar asema nilimuuliza sahaba Abu Ayyub al-Ansari kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivi vichinjo vya udhiya vilikuwa vipi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala, akasema kana ar-rajulu yudhi bishati anhu wa an ahli baitihi, ilikuwa mmoja wetu akichinja mnyama mbuzi yule kwa ajili yake yeye na watu wake wa nyumbani. Fayakulun wa yut'imun, hula na wakalisha. Hatta tabaha an-nasu fasarat kama tara, ilikuwa ile hali iliyokuja baadaye ni kama mtu mmoja achinja kama mbuzi 10 katika familia yake, yani huyu wa mtoto wangu, huyu wa mtoto wa yule, huyu kadha, na wote wako nyumba moja. Sema imekuwa sasa watu wajifakhirisha kwa kitendo kama hiki, ingawa hakatazwi mtu kuchinja zaidi ya mmoja. Mtume sallam amechinja na kondoo wawili kama tulivyotaja katika darsa ya jana, lakini ilikuwa watu wafanya kama ni fakhri kuwa mimi nimechinja wengi zaidi kuliko mwenzangu, lakini ilikuwa mmoja peke yake pia atosheleza. ولما في مسلم من طريق مالك عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن 7 والبقرة عن 7. جابر بن عبد الله رضي الله عنه سيما tulichinja wakati pamoja na Mtume sallama siku ya Hudaybiyah ngamia mmoja kwa watu 7, tukishirikiana watu 7 kwa ngamia mmoja. Kwa hivyo leo wakatokea watu wakasema sisi tutachanga tununue ngamia, yajuzu kukusanyika mpaka watu ngapi? 7, wasizidi zaidi ya 7, kisha wachinje yule mnyama mmoja. Lakini sasa ukiangalia hali zetu za leo, watu wana balaa, labda wawe ni familia moja, ndugu yake huyu yuko nyumba nyingine na huyu ndugu yake mwingine yuko nyumba nyingine, yani hawako pamoja katika nyumba moja, kisha wakachanga. Maana ikiwa majirani, mmoja atasema mguu wangu, nani atakayekubali kuchukua shingo? Nani atakayekubali kuchukua matumbo? Nani itakuwa faudha, sallallahu alaihi. Labda wao wakubali wasikilizana sana, lakini watu nyoyo zao zimebadilika, yani mpaka kuwa pamoja kuchinja, ama labda wachange wachinje kisha wote wamgawe, sema haya mtoeni sadaka, wamgawe yule. Lakini sije ikatokea matatizo, ingawa sheria ya kubali ngamia mmoja kukusanyika watu 7. Kadhalika ng'ombe mmoja waweza kuchangia watu 7. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo atakikana pia Muislamu alifahamu. Hapo nitamalizia biidhnillahi taala kuzungumzia yale baadhi ya masail ambayo tumeyalenga kuyazungumzia yanayofungamana na udhiya. Biidhnillahi taala tutaanza kugusia kidogo, kisha tutaendelea biidhnillahi taala katika darsa zitakazokuja fadla ya takbira katika masiku haya 10 na siku ya Arafa. I'lam waffaqani Allah wa iyyaka limardatihi anna min as-sunan fi ayyam al-ashr wa yawm Arafa at-takbir. Jua ndugu yangu Muislamu kuwa katika sunna, bali tuweza kusema leo ni katika sunna ambazo wengi wetu tumezigura, imma kwa kutojua ama wengine kwa kuona haya katika jambo ambalo halifai Muislamu kuonea haya, kuwa hizi siku 10 zote yapendekezwa siku 10 zote kwa Muislamu kuleta takbira mutlaqan, yani ukiwa nyumbani kwako, ukiwa watembea, Wakati baada ya wakati huwa aleta nini? Takbira. Huwa aleta takbira kila wakati. Na siku ya Arafa kama tutakavyotaja, baada salati al-fajr ndio takbira zaanza. Waislamu waleta takbira baada salati al-fajr, kisha baada ya hapo zaendelea zile takbira hizi muqayyad kama wanavyotaja wanaovioni kuwa baada ya swala watakuwa wakileta zile takbirat mpaka ziishi ayam at-tashriq. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 jana ilikuwa takikana Muislamu wakati baada ya wakati akileta nini? Takbira. Ukiwa peke yako kabira, leta takbira, kwa sababu ndio wakati wake huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelimiza, bali Allah subhanahu wa ta'ala yakul liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Tizama hizi al-ayyam al-ma'lumat zilizotajwa hapa kuwa Allah asema wamtaje Allah katika masiku haya maalum. Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake fi kitab al-Eidain anasema babu fadl al-amali fi ayyam at-tashriq, fadla ya kufanya amal katika masiku ya tashriq. Kisha akasema waqala Ibn Abbas wadhkuru Allah fi ayyam ma'lumat ayyam al-ashr. Ayyam ma'lumat ni haya masiku 10 ndio yanayokusudiwa katika hii aya. Wal ayyamul ma'dudat ayyamu at-tashriq, na katika ile aya sema ayyam ma'dudat yakusudiwa ayyam at-tashriq, yani tarehe 11, 12 na 13 ya Dhulhijja. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairah yakhrujani ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbirani, na alikuwa Ibn Umar na Abu Hurairah radhiyallahu anhuma wakitoka katika masiku haya 10 wakienda sokoni waleta takbira kwa sauti ili kuwakumbusha watu kuleta takbira. Kwa huleta takbira ile kwa sauti, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakisikia zile takbira na wao pia waleta takbira. Wala hii haimaanishi kuwa eti Ibn Umar alikuwa akikaa Allahu Akbar Allah, alafu watu waitikia Allahu Akbar. Haimaanishi hivyo, wala haikofahamua kabisa. Huo ni ufahamu wa kikhurafi, ufahamu wa makhurafi, sababu wataka kufanya mambo kama haya ndio wafahamu hivyo. Lakini ufahamu wanaoviona wanavyoeleza ni kuwa walikuwa wakileta takbira ili watu wakumbuke kuwa kuna takbirat za Eid au za hizi siku 10, wao pia wawe waleta takbira, kila mmoja aleta takbira kivyake, jambo ambalo wengi katika watu leo twaona haya kulifanya. Basi hata peke yako pia uko katika gari lako kwa mfano, umefunga mpaka vioo, husikiki pia nje, pia unkaa kimya, we uenda tu. Ukikosewa barabarani ndio sauti itasikika hata kama umfunga vioo. Lakini takbira twajisahau, wengi wetu twajisahau. Kwa hivyo yatakikana hii sunna tuihuishe, tu tukileta takbira kila wakati katika masiku haya 10 yote, siku haya 10 yote mpaka ifike Arafa, tutazungumzia hapa mbele. قال العلامة المحقق الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين أسمى ويستحب التكبير المطلق ليلتي العيد وفي كل عشر ذي الحجة. Yapendekezwa kuleta takbira zile mutlaqan, yani kokote kuleta takbira katika usiku wa kuamkia Eid ya Arafa, sababu usiku wa Arafa ni Eid, na usiku wa kuamkia Eid an-Nahr ambao ni tarehe 10, na kadhalika katika masiku yote 10 yapendekezwa mtu kuleta nini? Kuleta takbira. Tayeb, masala yanayofuata وقت إعلان التكبير في العيد لأهل الأمصار, ule wakati ambao ni kutangaza kabisa takbira, yani watu sasa waanze kuleta takbira. Na baadhi ya maulama wasema muqayyada, wapo katika wanaovioni ambao Wamekwenda kuwa kuanzia siku hiyo takbira yaanza pia baada nini? Baada ya swala. Min salati al-fajr يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق. Kuanzia salatu al-fajr ya siku ya Arafa tarehe 9, takbira zile sasa zatangazwa wazi baada ya swala watu waleta takbira na kila wakati kuanzia baada salatu al-fajr tarehe 9 siku ya Arafa ya mwezi huu wa Dhulhijja, na huendelea mpaka baada ya salatu al-asr. Kisha baada ya hapo baada salatu al-maghrib hakuna tena takbira. Tofauti na Eid al-Fitr. Eid al-Fitr takbira ni kabla ya ile swala ya Eid. Baada ya salatu al-Eid takbira pale wazisha kuisha. Ndio utaona baadhi ya watu mpaka baada ya dhuhuri. Kuna mmoja alhamdulillah ile jambo lajulikana. Kuna mmoja ya Eid iliyopita hii alitoka timing mbaya sana. Manake watu walikuwa kimya kaza Allahu akbar, watoto wakamtizama hivi. Ah, bado kusha jamaa. Huyo akanyamaza. Maskini alikuwa hajui. Sasa hii hao wenye moyo mashallah kuleta takbirat ndio wakati wake sasa. Walete takbira kwa nguvu na wahuishe hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masala ambayo tutayagusia na pengine tutayamalizia katika kikao chetu cha leo, sighatu at-takbir, sigha ya kuleta takbira. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fath al-Bari asema, wa amma sighatu at-takbir, sigha na sifa na namna ya kuleta takbira, فأصح ما ورد فيه ما أخرجه عبد الرزاق بسند صحيح عن سلمان قال كبروا الله. سلمان سمى كبروا الله، يعني لتني تكبيرا، الله أكبر الله أكبر كبيرا، أكلتا يعني تكبيرا نمني الله أكبر الله أكبر كبيرا. نبيا كنا صيغة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، يعني mara mbili، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Kadhalika akataja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah baada ya takbira tatu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha rudia tena Allahu akbar Allahu akbar, aendelee namna hiyo. Hii pia ni sigha katika sigha za takbir. Ama asema waqila yukabbiru thintaini ba'dahuma, baada ya kusema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, amalizie hivyo walillahi alhamd. Na hii imekuja kutoka kwa Umar bin Khattab na Mas'ud, na ndio kauli Imam Ahmad na Ishaq. Kisha akasema Ibn Hajar rahimahullah, وقد أحدث في هذا الزمان زيادة في ذلك لا أصل لها. Sikia maneno, azungumzia zama zake ambazo ni kama karne 6 zilizopita, kutoka hii karne yetu tulio takriban karne 6 zilizopita. Ibn Hajar asema wakatokea watu na njia zao nyingine si hizi zilizopokelewa kwa masahaba. Bimaana ikiwa ile njia haikupokelewa na masahaba, Ibn Hajar amehukumia kuwa nini? Ni bid'a. Maana tukisema sisi leo utaambiwa Wahabi. Haya, Ibn Hajar alikuwa Wahabi. Si ajabu, si ajabu akatokea mzushi akasema ah, huyu Wahabi pia, mshamtukua nyinyi pia Wahabi. Alikuwepo wapi baina yeye na Muhammad Abdul Wahhab kuna karne ngapi? Kwa sababu washasema pia Ibn Taymiyyah Wahabi. La ilaha illallah, Allahu musta'an. Sasa hapa tuje kwenye masala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea wake zake, wa ala ali sayyidina wa ala azwaji sayyid wa ala ashab wa ala dhurriyyati Sayyidina wasallim tasliman kathira. Hii ntoka wapi jamaa? Hii ntoka wapi? Hebu tufahamisheni. Ikiwa kuna dalili hadithi basi tupeni, na hili halitapatikana mpaka tuseme ule msemo wetu ule, hata yashiba alghurab, siku kunguru akimea mvi ndio mtapata dalili. Hampati ngo, hakuna dalili ya hili mnalozidisha. Sasa geuzeni wasema kugeuza kibati, fanyeni hivi, semeni hawampendi mtume, basi ndio mshadanganya watu. Kisema hii ni katika bid'a. Siona kumswalia mtume pia ni kwa bid'a jamaa. Nani aliyesema kumswalia mtume salama ni bid'a? Hakuna aliyesema hivyo. Kwa mfano mtu akaenda, a'azzakumullah, akaenda hammam kule chooni kule, kisha akajifanya afanya murajaa kweli kweli wa Qur'ani kule ndani. Wasoma murajaa kweli, yuko wapi? Chooni. Ukimwambia bwana we wacha kusoma Qur'an huko si mahala pake, atoka ampendi Allah huyu, anikataza mimi kusoma Qur'an. Hukukatazwa kusoma Qur'an wala hukukatazwa kumswalia Mtume swalla sallam, mswalie wakati wowote, lakini hakuna katika takbira za Eid Mtume sallam na masahaba wake wametufundisha hili, hawakuliweka, na wao walimpenda zaidi Mtume sallam kuliko sisi. Na lau kama ingelikuwa ni kheri angetufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tungefuata. Sisi twafuata tu. Ittabi'u wala tabtadi'u, yarhamkallah, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Sisi tumeamrishwa na tukaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Tumekatazwa kusonga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa sisi tufanye nini? Tufuata nyuma. Mimi ninavyofahamu kufuata ni kuwa mtu yuko nyuma amtizama yule aliyoko mbele, ndio yuamfuata. Wallahu almusta'an. Nasal Allah yahdiyana wa yahdi dhalla almuslimin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.